Mambo mengi ya maisha yao. Kwa hata hapa Edmund ametufundisha hapa kuhusiana na investment. Hawa watu orange wanaweza wakaanza leo na share akanunua, baada ya wiki mbili anasema share nimeshagailisha, naenda kwenye bond, natafuta bond. Akitoka hapo kwenye bond anasema bond IC zinachelewa. Miaka 20 hamna. Hapa nilikosea. Narudi sasa kwenye nini? UTT, mtanitambua sasa. Mara nyingi wana maneno mengi lakini unakuta hawezi kufanya vitu. Na mara nyingi sio lazima wao wanajua vitu ili kuwa na confidence. Wanaweza kuwa na confidence hata hawajui kitu chochote. Lakini wanaweza wakakutishia sana. Unafahamu? Unaweza ukafikiri wao wanajua dunia nzima. Kwa sababu akiona picha ya New York anaweza akakusimulia mitaa ya New York hata kama hajawahi kufika. Wa mwisho ni green. Green ni watu ambao wako logical driven. Ni watu ambao wanaamini katika mawazo yao, ni watu ambao wanaamini wao wana akili sana, ni watu ambao wanapenda kufikiria zaidi. Mara nyingi huwa tunawaita independent thinker. Hao waga sio wazuri sana kwenye teamwork. Na mkiwa mnajadiliana vitu unasikia sasa nipe muda kwanza nifikirie. Nipe muda kwanza nifikirie. Au hata kama watu wote mmekubali, atakwambia mimi sasa hivi niko na nyie, lakini nipeni muda kwanza, baadaye nitakuja na mawazo yangu. Wanaamini katika logic zao, wanaamini katika mawazo yao. Lakini ni wazuri kwa sababu wako very focused. Wakiamua kufanya kitu wanafanya. Wakiamua kusimamia jambo wanafanya. Sio watu ambao utawakuta wanahamahama au wanayumbisha yumbisha. Wako very efficient kwenye mambo yao, wana ufanisi sana wakiwa kazini, lakini wako analytical. Huwa wanachambua mambo kabla hawajafanya. Ukimkuta green akifanya maamuzi, huwa wanachelewa kufanya maamuzi, na wakifanya maamuzi yao huwa wanayasimamia kwa muda mrefu. Orange ni tofauti. Orange wanaharakisha maamuzi, lakini pia wanaharakisha kuyatengua maamuzi yao. Kwa ukiwa kwenye mahusiano, kwa mfano unaanza mahusiano na mtu ambaye ni orange, ni tofauti sana na mtu ambaye ni green. Orange anaweza akaja kukuambia tu asubuhi tu ukakuta kwamba aisee, mimi nafikiri tuko pamoja. Yaani hivyo simple namna hiyo. Ukamuuliza kwa nini, anasema kwa nini unaniambia good morning kwa herufi kubwa? Yaani sababu ambazo hazina sababu za msingi, lakini anaweza akaamua anytime mambo yayo. So, nataka ufanye ka homework kadogo sana. I understand kwamba unaweza ukajikuta kwenye group zaidi ya moja, lakini psychology inasema kwamba kuna eneo mojawapo katika manne ambayo ndio huwa default mode yako. Yaani hata ukaa sehemu zingine zote, lakini kuna sehemu ukikaa kidogo utarudi hapo. Yaani hiyo ndio default mode yako, ndio ulivyo hivyo, ndio makeup yako. Sasa hizi ni nature ambazo watu wanakuwa nazo. Tunazisema ili uweze namna ya kujua namna ya kuzimanage. Kuna rangi mojawapo katika hizi ambayo huwa una display zaidi kuliko rangi zingine. Na nafikiri what I will do, nitashare na Tumaini online exercise ya hizi color. Kila mmoja ajifanyie, ujijue. Unaweza ukafanyia spouse wako, unaweza ukafanyia watoto wako, unaweza ukafanyia wenzako kwenye department. Ukishajua ni rahisi sana namna ya kudili na mtu, kwa sababu utakuwa usumbuki kabisa. Utakuwa, kwa sababu ukiwa na orange atakudisappoint kila wakati. Kwa mfano, mtakubaliana kitu hapo. Kwa mfano orange hana shida na kuchukua appointment mbili ambazo muda unafanana. Yaani anajua kabisa hataweza, lakini atakwambia tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kesho ukimuuliza aya, nilisahau. Hana shida kukudisappoint kwenye kitu cha muhimu, kwa sababu yeye kwake hayuko emotional. Blue is a different. Blue akiweka commitment ata pay the price ya kuhakikisha commitment yake anaipata, lakini at the expense of himself. So turn to your neighbor kidogo hapo. Hebu mwangalie jirani yako. Muulize, wewe unajiona wapi zaidi katika haya? Jadili naye na kwa nini anajiona kwenye hayo maeneo. Jaribu kumuuliza. Okay? Najua baadhi yenu mtakuwa mnasema bado niko confused na vitu kama hivyo. So, as I said, pengine utahitaji kufanya hiyo online assessment, lakini njia nzuri pia ni kuwauliza watu, hasa wanaokufahamu. Mara nyingi watu huwa tunapenda kujipa sifa ambazo hatuna. Kwa hiyo njia nzuri pia ni kuwauliza watu, how do you see me? Namna gani unavyoniona? Wale watu wanaweza kukusaidia sana kukuelezea namna ambavyo upo. So, baada ya kujifahamu, maana yake ili ujipackage for success, unatakiwa ujue what sources of power do you use to rise up on the ladder. So kwa chochote unachokifanya kuna vitu vinaitwa sources of powers au bases of powers. So hao wataalam French na Raven waliwahi kufanya utafiti wao, wakagundua kwamba kuna 5 sources of powers ambazo wanadamu wanazitumia kufanikiwa kwenye maisha yao ya kawaida. Nitaelezea kwa mapana, lakini kwa kuzimention, moja tunaita coercion, nyingine reward, legitimacy, referent pamoja na expertise power, right? So legitimate power ni ile nguvu ambayo mtu anaitegemea kwa sababu ya nafasi aliyonayo.
Seniority yake au authority ambayo anayo. Hizi slide ziko shared, so I think zitakuwa shared pia. Kwa hiyo you don't have to write everything, right? Unaweza ukaandika tu yale mambo ya msingi, mengine unaweza ukaacha kwa sababu utazipata pia. Kwa hiyo legitimate ni kwamba nategemea nguvu yangu inayotokana na nafasi yangu, either mamlaka nilionayo kama kiongozi ama senior. Unaposikia mtu anasema nimeshasema mimi ndio kiongozi hapa, nimeshasema mimi ndio boss hapa, nimeshaamua, maanake huyu mtu anatumia legitimate power. Sasa hii ina uzuri wake kwa sababu watu wataobey because they have to, hawana option, inabidi walazimike. Lakini the bad side of it ni kwamba hautapata loyalty ya watu, na mara nyingi mtu anayetegemea legitimate power akiondoka kwenye nafasi huwa haheshimiwi tena wala hana influence tena, sababu kwa mujibu wa John Maxwell ni kwamba leadership is all about influence, nothing less, nothing more. Kwa mtu anayetegemea nafasi yake, kwa hiyo hata wewe unawezekana ndio chief financial whatever, ndio controller, ndio internal auditor, hiyo ni nafasi. Sasa kuna watu ambao wanategemea hiyo nafasi ndio itumike kama sehemu ya mamlaka au itumike kama sehemu ya kuwashawishi wengine. Sasa it's somewhere to start, lakini it's not somewhere you need to end, kwa sababu nafasi huwa inaweza ikaondoka na nafasi huwa ina limitation. You have a limit on how much you can influence people with your position. Kwa lazima uangalie other means of power. Nyingine tunaita reward. Reward ni nguvu ambayo inakuwa associated na uwezo wako wa kumpa mtu tuzo au wa kumpa mtu faida. Kwa mtu anapomwambia mtoto, kwa mfano, wazazi tunafanya sana hii kitu. Anamwambia mtoto, fanya homework nitakununulia pipi. Fanya homework nitakupeleka ukacheze. What are you using there is the reward power. Kwamba nina nguvu ya kukutunukia jambo fulani. Sasa hata kazini pia au kwenye profession zetu watu wana hizo powers pia. Mtu anajua kabisa kwamba nikibehave vizuri kwa huyu atanipa reward, pengine atanirecommend for promotion, atanirecommend for salary increment, atanirecommend for further studies, you see? So hiyo inaitwa reward power ambayo mtu anaweza akaitumia pia kui-undertake kama sehemu ya leadership yake ya kulead, lakini na yenyewe pia ina limitation yake, kwa sababu sio kila mtu anakuwa kumpa incentive kwa kutumia reward peke yake. Satisfaction ya mtu inategemea mambo mengi sana. Lakini ya tatu tunaita expert power, ambayo hii ni power unaokuwa nayo kwa sababu ya superior skills na knowledge on the subject matter. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kiufahamu juu ya eneo lako, mtaalam, tunapokuita mtaalam maana yake tunazungumzia pale ni subject matter. Kwa mtu anapozungumza, I say hapo usiniingilie, mimi ni mtaalam kwenye eneo hili, maana yake tunazungumzia subject matter. Na kuna watu ambao power yao hawana authority, hawana reward power, lakini the only thing they have is expert power. Dereva, I mean, mtengenezaji wa magari, mechanic, inawezekana ana elimu ndogo kuliko wewe. Wewe umesoma, una degree, pengine una masters, ni mtaalamu wa mambo ya accounting, you are certified public accountant. Yeye hajui hayo mambo, lakini gari yako inapoharibika, yeye ana hold kitu kinaitwa expert power. Kwa wewe na knowledge yako atakwambia, mama, bila hichi kifaa kununuliwa hapa hii gari haiendi. Unamuuliza kifaa shilingi ngapi? 200,000. Unatoa 200,000 unampa. Kwa sababu gani? Is an expert in his area. Kwa yeye anakuinfluence wewe kupitia expert power. Kwa kuna watu ambao pia wanaweza kutumia expert power kama sehemu ya ku-influence leadership yao. Namba 4 tunaita referent power. Referent power ni power inayotokana na uwezo wako wa kupendwa na watu kwa sababu ya mahusiano ulionayo na watu. Kwa referent power huwa inakuwa gained, it is given by people. Wengine wanaita charisma in some sort. Okay? So ni ile nguvu ambayo inatokana na uwezo wako, kwa sababu ukiangalia kwenye leadership levels, level ya chini ni position, level inayofuata tunaita permission ambayo ina base kwenye relationship na watu. Level ya tatu tunaita production level ambayo inatokana na matokeo uliyoyapata kama kiongozi kwenye nafasi yako. Level inayofuata ya nne tunaita people development ambayo inatokana na uwekezaji uliofanya kwenye maisha ya watu. Na level ya tano huwa tunaita ni legacy au pinnacle ambayo inatokana na kitu ulichokifanya on your lifetime ambacho kina kudefine. So referent power ni nguvu inayotokana na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu umeinvest kwenye maisha ya watu. Umefanya kitu kinaitwa emotional deposit. Watu wamekuwa loyal kwako kwa sababu wewe umeinvest kwenye maisha yako. Hii ndio wale watu wanasema kwamba I say bila fulani nisingekuwa hivi. Hii ndio watu wanasema yani mimi Huyu ndo alinisaidia 1 2 3 4 5. Huyo mtu maana yake atakuwa loyal kwako, sio kwa sababu umempa reward, sio kwa sababu umempa kitu kingine chochote, kwa sababu umemsaidia kwenye people development au kudevelop as a person. Na nguvu ya tano tunaita coercive power. Sasa coercive power ni nguvu inayotokana na uwezo wako wa kuadhibu wengine. Una uwezo wa kutoa adhabu, una uwezo wa kuwafanya watu wa comply. Kwa hiyo mtu anaposema I say, ukiwa mvivu kazini, mimi nitakuandikia barua ya warning. That's a coercive power. Kwa kuna watu wanaheshimiwa na wana mamlaka kama viongozi just because of that. So, kwa nini nimesema hizo nguvu? Kwa sababu you need to find out the balance. Unapotaka kuwa a leader without title or position in some ways, maanake lazima ujue nguvu gani ambazo unazitumia. Sasa ukiziangalia zimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Moja ni tunazoziita position power. Kwa kuna nguvu ambayo unakuwa nayo kwa sababu ya nafasi yako.